Kwa majina naitwa Hamis Koba. Mchezo wa leo ulikuwa tactical sana, yani kwamba tulikuja kwanza kuwasoma wapinzani wapo vipi. Ya kipindi cha kwanza kama unavyoona matokeo yalivyokuwa, ya tuliongozwa, lakini kipindi cha pili kocha akausoma mchezo, akajua kwamba wanahitajika watu aina gani, akabadilisha, na kweli alivyobadilisha wachezaji na ndo alokuja kutoa matokeo.
Umefunga goli moja leo katika mchezo wa leo.
Yeah.
Staili uliyoshangilia inamaanisha inaashiria kwamba wewe ni shabiki wa Liverpool kama sikosei.
Ya, ni moja shabiki ya Liverpool, ila pia Diogo Jota ni mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali sana. Ya, ndio maana hata ushangiliaji wangu umebadilika, namshangilia, yani bado na appreciate kwa kile alichokuwa anakifanya kabla ya kifo chake. Kwa hiyo ni mmoja ambaye nilipata huzuni sana baada ya kusikia kifo chake na bado nitaendelea kumrespect kama brother.
Ushindi wa pili mfululizo na nyinyi ndio mabingwa watetezi. Mnatinga hatua ya 16 bora rasmi. Pengine mnawaambia nini sasa mashabiki wenu wa Mwambao?
Watarajie mazuri. Yaani kuishabikia Mwambao sio tu bahati, sio ili mradi tu unashabikia, bali ni timu ambayo inajiandaa vizuri kwa kila aina ya mbinu, kwamba wachezaji wote wako physically ila pia mentally wako fiti kama unavyotuona. Alafu isitoshe sisi tunacheza wenyewe, yani sio kwamba hata kama inatokea ndondo ni wachezaji wachache sana, ila sisi tunapambana wenyewe kwamba tunajua tunaenda uwanjani kufanya nini.
Asante sana.
Hapo.
Kwa jina naitwa Masudi Ramadhani, kapteni wa Nia Njema Academy. Mapungufu binafsi, mazoezi binafsi, wengi mazoezi yalikuwa machache. Sasa mwalimu kafanya sabu haikuwa nzuri kwa upande wetu, ndio imekuja kutukosti, kashambuliwa, tumefungwa kimchezo.
Mna mchezo mwingine wa kujiuliza, pengine mnaenda kuangalia mapungufu ya leo kiasi gani kuhakikisha mchezo ujao mnapata ushindi.
Mwalimu kashaona mechi ya kwanza jinsi tulivyocheza na maisha yeye ndo anajua aongeze nini, tufanye nini, tumepungukiwa wapi, tuongeze wapi, mradi mechi inayofuata tupate matokeo.
Mashabiki wenyewe wa Nia Njema mnawaambiaje?
Mashabiki sasa tunaomba wasivunjike moyo, wapate kutusupport kwa sababu matokeo ya mpira ndio yalivyo.
Asante sana.